Unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu kwenye kazi ya aina yoyote ile unayofanya, unatakiwa uifanye hiyo kazi kwa moyo. Usifanye kwa sababu labda unalipwa hela au kuna maslahi fulani unanufaika nayo, ila fanya kwa moyo, kwa kujitoa na kujituma toka ndani ya moyo wako. Hata kama unalipwa hela, usifanye hiyo kazi kwa sababu ya yale malipo, ila fanya hiyo kazi kama vile ya kwako, yaani ijitume kwa moyo wako wote, kama vile usipofanya kuna hasara utapata wewe, sio yule anayekulipa. Kwa sababu unapoifanya kazi ya mtu mwingine kwa moyo, ndivyo Mungu anavyokuwekea mbegu ya wewe kupata kazi yako nzuri na utanufaika zaidi. Kwa sababu Biblia inasema mwaminifu kwenye madogo atakuwa mwaminifu kwenye makubwa pia. Kwa unapokosa uaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, unapoifanya kwa uvivu, ndivyo unavyojinyima pointi za Mungu kukupa mali yako mwenyewe. Kwa unapoajiliwa kwenye duka la mtu, ofisi ya mtu, kampuni ya mtu, taasisi, hata kama ni ofisi ya serikali, ingawa umeajiliwa sio ya kwako, fanya kwa moyo, usifanye kwa ajili ya malipo. Hapo itakuwa mbegu ya Mungu kukupa ofisi yako na utainuliwa viwango vingine.